Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu, na leo katika habari ambazo zimetufikia kwenye dawati letu, habari ambayo si ya kawaida, naweza kukusimulia hivyo kwa upande huo, kutoka huko Zanzibar, mwizi apitiwa na usingizi kwenye gari nyumbani kwa mwandishi wa habari muda mfupi baada ya kuiba. Kama unavyoona wizi yani ameiba amenini. Hii taarifa inatokea huko Zanzibar. Mwizi huyo ambaye aliingia nyumbani kwa mwandishi wa habari Farouk Karim weekend hii na kuiba nguo, viatu, na baada hapo aliingia kwenye gari la Farouk akachukua power window, na baada ya hapo hakuweza kuondoka tena kwenye gari hiyo, akalala hapo hapo hadi asubuhi. Mwenyewe Farouk akaamka asubuhi na kumkuta mwizi yule, akatoka akaenda mpaka kituo cha polisi na kwenda kumchukua polisi, na baadaye polisi wakaja, ndipo wakamtoa mwizi yule kwa kumwamsha mwizi ambaye ameonekana ni kidogo alizidiwa na usingizi baada ya kufika eneo la tukio. Lakini baada ya taarifa hiyo tumeweza kupata maelezo ya Farouk Karim, nini kilitokea hapo na mpaka yakatokea hayo yote. Farouk Karim aliweza kuzungumzia kwa undani kuhusiana na hilo tukio, naye naweza kumnukuu kama ifuatavyo. Huyu mwizi kaingia usiku wa manane, karuka geti na hatuna mlinzi pale nyumbani. Kakusanya zile nguo zilizokuwa zimeanikwa, kaziweka kwenye mfuko. Katika magari yalikuwepo pale, gari moja lilikuwa wazi, akaingia kupitia mlango wa abiria, akachukua power window, akaenda upande wa dereva akachukua power window, ikamshinda na ndipo akalala hapo hapo. Tumempeleka polisi kama ambavyo huwa tunamsindikiza bi harusi, na ile kulala huenda kaiba sana, karidhika. Na dawa kubwa ya kumfanya mwizi alale ni moja tu, kuomba Mungu akulinde wewe na nyumba yako. Na watu kama sisi ambao hatuna madhambi, dua zinakubaliwa. Kama unataka hiyo dua, nitafute inbox. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Farouk Karim.